صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. Wewe ni mwenye tabia adhimi, Ilahi amemwambia Mtumi katika Qur'anil Karim, innaka la'ala khuluqin adhim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 Iqra FM, the station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji mpendwa wa Iqra FM 95.0, zikiwa ni dakika 9 zimekatika baada ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki, na kukaribisha kwa roho njema, mlahaka ulio sawa na kukaribisha ukaribia, na kama ndo unaungana nasi ni Iqra FM 95.0, kipindi kilichoko hewani ikiwa ni kipindi cha Risala, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi, lakini kuanzia wiki ijayo kitakuwa kikikujia kila siku ya Ijumaa, kuhakikisha kwamba tunajadiliana, tunafunzana, tunakumbushana baadhi ya mada ambazo zinaweza kutunufaisha sisi wote kwa ujumla. Na kabla sijapoteza muda kwa ajili ya mada ya siku ya leo, awamu ya kwanza, Sheikh wetu Sheikh Abbas ameweza kutufafanulia masuala kadhaa, chimbuko la neno Quran na ule umuhimu wa Quran na masuala ambayo yamefungamana na Quran. Na sasa kwenye kipindi cha pili pia, msikilizaji, kumbuka tunaendelea tu na mada yetu, lakini unaweza kuchangia moja kwa moja kupitia 0727444454 au 0738648881. Na studioni tuko naye Sheikh Ali Gitonga, Sheikh Abbas Athman na Sheikh Hussein Athman, wote wakihakikisha kwamba mada ya siku ya leo inakuwa ikifana kabisa. Na moja kwa moja kwenye ujumbe au arafa ya kwanza kupitia 0727444454 anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh ikhwan. Alhamdulillah, hongera Iqra FM kwa mada muhimu sana Quran. Shukran sana. Naomba tafsiri ya huwa shifaa wa rahma lil alamin. Jazakallahu khair. Abu Ajmi kutoka Biafra. Huyo ni Abu Ajmi kutoka Biafra, na nadhani swali hili nitakuwa nikilielekeza moja kwa moja kwake Sheikh Abbas Athman.
Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio.
Nafikiri tunaendelea vizuri na vile vile katika kipindi yetu hii ambayo kwamba ni ya risala.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi ambayo wengi wanafuatilia na wengi wanafaidika, na vile vile tunafurahi wakati tunapoona kwamba tumetoa mada, tumetoa somo, halafu maswali yanakuja.
Ndio.
Ina maana kwamba lazima watu wanafuatilia, na mahali ambapo pengine pana shida kidogo ndio wanapata kuuliza.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu pale ameuliza kutoka Biafra kwamba maana ya shifaun wa rahma lilmu'minin maana yake nini?
Ndio. Ndio.
Okay, aya nafikiri ameichukulia katikati na ameichukulia ni katikati kwa ufupi, kwa mkato, lakini aya ni ndefu kidogo, inaanzia ya ayuhan nasu qad ja'akum mau'idhatun min rabbikum wa shifaun lima sudur wa hudan wa rahmatan lilmu'minin.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kuna mambo ambayo yametajwa, na hiyo aya ameitaja ni katika suratu Yunus aya 57. Akataka kujua kwamba hiyo shifaun linas ni nini, wa rahma ni nini. Hapo inayozungumziwa kwanza ni Qur'an. Hiyo ponyo inayozungumziwa pale ni Qur'an. Lakini katika aya hii ambayo ameitaja imetaja kwamba ni ponyo katika yale yaliyomo katika vifua. Shifaun lima fi sudur, ponyo kati ya yale ambayo yako katika vifua. Vifua inabeba mambo mengi. Vifua inabeba shirki, inabeba mambo mabaya, inabeba chuki, inabeba hasad, inabeba ugomvi, unaona, inabeba mawazo mabaya.
Hasad. Ain.
Sasa ili wewe kwamba kutoa yale mawazo mabaya, yale fikira mbaya, ile uchafu ambayo imebebwa na hayo moyo, inayosafisha na kutoa taka hiyo na kutu hiyo ni Qur'an. Ndiyo maana unaona hata sisi tunahimizwa kusoma Qur'an mara kwa mara. Unapokuwa unasoma Qur'an mara kwa mara, inakusafisha, inasafisha moyo wako, inatakasa moyo wako kutokana na uchafu mengi ya shirk na mambo mbalimbali ambayo ni ugonjwa na katika maradhi za moyo. Kwa hiyo hiyo Qur'an, makusudio hiyo aya unapoangalia katika 57 ni kwamba ni ponyo katika yale yaliyoko katika vifua. Haikusema tu shifaun basi ikaweka full stop. Kama ingeweka full stop basi ingekuwa ina maana kubwa, lakini Mwenyezi Mungu ashaelezea kwamba specific ni shifaun lima fi sudur, ni shifaun lima fi sudur, ni ponyo na poza ya yale yaliyomo katika vifua. Wahudan, na ni uongozi kwa mwanadamu, kwa sababu aya nyingi Mwenyezi Mungu ameitaja Qur'an, hudan linnas wa bayinati minal huda wal furqan. Kwa hiyo ni uongozi kwa wanadamu, wa rehma, na ni rehma kwa lilmu'minin, kwa waumini. Kwa hiyo nafikiri maksudio ya aya ni kwamba ni poza na ni dawa ya maradhi ya moyo. Bimaana ukitaka kutoa shirki isome na fuata mwongozo wa Qur'an. Ukitaka kuachana na hasad isome na fuata mwongozo wa Qur'an. Ukitaka kuachana na ugomvi na mambo mabaya na tabia mbovu isome Qur'an. Ukitaka kuacha uchafu yote isome Qur'an. Imekataza ulevi, imekataza kamari, imekataza nini, yani mwongozo kamili iko ndani ya Qur'an. Nafikiri ndiyo maana ya aya.
Naam.
Naam.
Kweli kabisa, na nadhani hapo atakuwa ameridhika na maelezo ambayo umetoa Sheikh wetu Abu Ajmi kutoka Biafra. Hayo ni maelezo, na labda tukiendelea tu na mada kabla ya awamu ya kwanza ijaisha, ulikuwa unatoa ufafanuzi kuhusiana na kitabu cha Taurati, Injili, Zaburi, ambapo ni vitabu tukiangalia kwenye kitabu kitukufu cha ndugu zetu katika ubinadamu ni vitabu ambavyo ni vya kwanza kwanza katika kitabu chao. Labda kulikuwa na maelezo gani ambayo umetuwekea?
Maelezo nimeweka ni nyingi, lakini ningependa pia tuko na mwalimu wangu Sheikh Ali Gitonga, na nafikiri mada hii tumeongea pamoja pia wakati mwingi, pia ana uzoefu na vile vile ana uelewi mzuri sana katika mada hii ya vitabu.
Ndio?
Kwa hiyo nitaomba pia naye vile vile aeleze yale maelezo ambayo ya katika Taurat, Zaburi na Injili kufuatia Qur'an na vile vile ufafanuzi katika vitabu vyao.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa hatama nabiyina sayyidina Muhammad sallallahu wa salamu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Nafikiri tunaendelea vizuri alhamdulillah. Tunaona wasikilizaji wetu wa kipindi chetu cha Risala. Mkumbuke kitakuwa kikikujia kuanzia wiki ijayo siku ya Ijumaa, lakini masaa ni yale yale. Kipindi chetu cha Risala tunafundishana, ni kuelekezana, ni kuangalia na kukumbushana. Wala hatuna lengo lolote la kuingilia mtu wala kutukana mtu wala kuingilia dini ya mtu ama nini, kwa sababu hata Qur'an imekataa. Tukiendelea baada ya mwalimu wangu shaka wangu kuzungumzia Qur'ani imeteremka vipi, imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikakuja katika samai dunia ikatulia pale baada ya kutoka katika Lahul Mahfuz. Na tunaambiwa hapa katika Lahul Mahfuz ndio asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile Taurati imetoka katika Lahul Mahfuz, Zaburi kadhalika na Injil na Qur'ani. Ni vitabu vinne zinaitwa four major books, vitabu nne ambazo kwamba zimeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio nakuta Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, baada ya kuwa ameteremsha Qur'ani, kuna baadhi ya Mayahudi ambaye kwamba waliharibu Taurati, wakaharibu na Zaburi, Na vile vile wakaharibu na kitabu cha Injili. Ndio nakuta Mwenyezi Mungu aliteremsha Taurat, lakini ukiangalia kwa kitabu kuna kumbukumbu la Taurati. Ni Taurati inakumbukwa kumbukwa kwa sababu ile ya kwanza haimo tena. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema sasa ameleta Qur'ani ili kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, kusadikisha ama kuziweka sawa kwamba haya ndiyo yaliyoharibiwa ama haya ndiyo yaliyosalimika. Na hiyo ni katika Qur'ani Suratul Maida, nafikiri aya ya 48. Hassan Asman, Qur'ani Suratul Maida sura ya 5 aya 48, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na mnapoita kwenda sala.
48 5:48 Qur'ani Suratul Maida.
48. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Si unaona Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha kitabu cha Qur'ani ili kije kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Ndio.
Naam.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Naam. Kazi moja ya Qur'ani ndiyo hiyo, kuja kuweka sawa maneno ya Taurati na Zaburi na Injili. Haya ndiyo yaliyosalimika ya Mungu mmoja, Musa nabii wa Mungu, dini ya Uislamu, mambo ya kutawadha, mambo ya kufunga, haya ndiyo yaliyosalimika, na mengine wakaharibu. Maliza aya.
Basi wahukumu baina yao kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Naona Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani kabisa, Qur'ani imekuja kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Na Mwenyezi Mungu anatuambia penye Qur'ani imetoka. Hebu tuende 43 Suratul Zukhruf. Sura ya 43
Aya yake ngapi?
kuanzia aya kwanza. Penye Qur'ani imetoka ndio Taurati imetoka na Zaburi imetoka na Injili imetoka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zimetoka sehemu moja.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Na hapa kwa kitabu hiki kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Naam.
Bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu.
Naona Qur'ani kwanza inajisemea yenyewe ndani. Ukifungua tu utajua mimi nasoma Qur'ani.
Na
Inasema afwan, inasema kitabu hiki cha Qur'ani kimeteremka kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu mtume alikuwa ni Mwarabu. Naam.
kwa yakini Qur'ani hii katika Lauhul Mahfudh, asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwetu.
Naam. Bas Mwenyezi Mungu anasema pale Lahul Mahfuz ndio original ama ndio asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu zikiitwa vitabu yani visomo vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani zote zimetoka pahali moja, hazina tofauti. Lakini ukiangalia kuna zingine unakuta hata kuna kitabu cha Yeremia, kuna kitabu ya Tobithi, na hizi ni majina za watu. Alafu unakuta kwingine kuna mabarua mpaka za watu. Mwingine anasema mimi nimeona wengine wanaandika na mimi nikaona sitabaki nyuma. Na mimi nikaburuja buruja nikachukua kalamu na karatasi nikaanza kujitafutia tafutia na mimi nikaandika na ikawekwa katika. Kwa hivyo na wao wenyewe wanatuambia kile sio kitabu cha ndugu zetu, wanasema ni mkusanyiko wa vitabu na pia na mabarua ndani. Kwa hivyo zemo tunaendelea polepole na walimu wangu niko nao inshallah wa taala. Tutaendelea kuchambua na kuwafundisha na kuelimisha wenye ambao kwamba wana hamu ya kujua, sio wenye wakuja sababu ya ubishi ama onekane ti yeye anataka ama anajua. Mtu anakuja ambaye hata hajai kuwa Muislamu, hajui kutawadha, hajui, anakuja anasema ati mimi nataka kufundisha Waislamu Qurani. Inakuwa ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu huwezi kuniambia utanifundisha Kichina na Kichina kenyewe hujui na hujawahi kanyaga huko. Kwa hivyo Qurani ni kitabu ambacho kwamba kimeteremka kikiwa kitabu cha mwisho, kikaja na mtume wa mwisho na ni uongozi kwa watu wote, kikateremka kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu mtume alikuwa ni Mwarabu na Kiarabu ndio lugha nyepesi kabisa na ndio lugha watu walikuwa wakizungumza tangu mwanzo, kina Adam, kina Idris, kina Nuh, kuja hivi Nabii Musa amezaliwa Misri, Nabii Isa, wote wamezaliwa Misri, walikuwa wanazungumza Kiarabu na lugha za kwao inshallah. Kwa hivyo Kiarabu ndio lugha nyepesi kabisa na ndio lugha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alichagua na ndio lugha bado watakaoingia peponi watakuwa wakizungumza. Wallahu aalam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Gitonga kwa maelezo hayo, ufafanuzi. Labda nitarudi kwako Sheikh Abbas, uendeleze tu mada na maelezo zaidi, lakini cha msingi zaidi kumbuka msikilizaji mpendwa kwamba nimefungua nambari za simu, unaweza kupiga moja kwa moja hewani ama kunitumia arafa na ujumbe kwenye 0727444454 au 0738648881. Na naona hapa amenitumia ujumbe, nadhani ni huyu ambaye alikuwa ametuma kwa mara ya kwanza, kidogo tu kumradhi, ambapo anasema assalamu alaikum, afwan, kwa uchache kulingana na akhiru zaman, Muislamu aliye na elimu chache zaidi ya Quran anafaa kuwa na elimu kiasi kipi? Ala atuhifadhi Quran, amin. Kwa hivyo anauliza kiwango kile kidogo sana cha elimu itakuwa kipi? Na tutakuwa tukipokea simu ya kwanza ndani ya kipindi hiki cha Risala. Iqra FM, halo.
Mimi ni Anton Ndolo kutoka huko Mwala.
Naam, karibu karibu, ni nani?
Anthony.
Anton Ndolo kutoka huko Mwala.
Naam, Anthony, karibu sana, maoni yako ni yapi?
Kuna swali nataka kuuliza.
Naam, uliza swali tafadhali.
Leo kulikuwa na kile kipindi cha dini ya haki.
Ndio.
Nataka kujua bwana ni nini iliendelea ama kilikatika ama kinakuja siku ngapi, siku gani?
Aha, kipindi hiko ndio hiki tu cha dini yake, lakini tumebadilisha mada kidogo na jina. Labda swali lingine kuhusiana na mada.
Sawa sawa tuko.
Aha, Anthony alikuwa anataka maelezo kuhusiana na kipindi cha hapo awali ambacho kilikuwa cha dini haki. Ila nikikujuza na nikikufahamisha ni kwamba kipindi hiko hakijakatika. Ndio hiki kipindi ndio kwa hapo awali kilikuwa kikiitwa Dini ya Haki, na tutakuwa tukiwahusisha pia viongozi wengine wa kidini ndani ya kipindi hiki, kipindi cha Risala. Kwa sasa tumeleta mashehe wapya, si wapya ila ni mashehe wengine, lakini mfumo ni ule ule, maelezo ni yale yale, maswali ni yale yale iwepo unataka, na mafunzo ni yale yale ya dini ya haki. Kwa hivyo kipindi ni kile kile, ni jina tu tumebadilisha. Na tunapata simu nyingine. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Mzee Abdi Walimuru,
Naam, Mzee Abdi wa Limuru, karibu sana.
asante sana. Kwanza nasalimia mashekh wetu, kweli nimesikia. Unajua mtu akijua Qurani
Ndio.
alafu tafsiri yake anajua kweli kabisa. Mashekh wetu alitufurahisha sana. Mimi nilikuwa nauliza tu kama Anton Ndolo nauliza, lakini sasa imejibiwa vizuri, wewe umejibu vizuri, lakini hata hii sasa umebadilisha tu kidogo na ni mzuri ukibadilisha.
Ndio. Ndio.
Na dini ya haki ilikuwa Wakristo na Waislamu ndio wanauliza maswali, lakini hata saa hizi nasikia mashekh wetu akiuliza Taurati na Injili na Zaburi, basi akifafanulia mzuri.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Na kwa hivyo tunataka Wakristo pia aungane hapo ndio ajue vitabu yao, manake hawa hajui vitabu yao, ile mashekh wetu wanajua.
Ndio. Ndio.
Asikie kwanza vile mashekh Waislamu wanasoma Zaburi, wanasoma anatoka wapi, Injili unatoka wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa hajui hata anatoka wapi, tafsiri hata hajui ile tafsiriwa wapi, hajulikani ni kwa lugha gani, waandishi ni nani, aliandika nini hajui.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini nasema Biblia Waislamu hajui kitu gani, Yesu tunajua.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio kitu kama hii, ndio mi nasema kama hata Ndolo anauliza Wakristo pia aingie hapo, alafu aulize Waislamu swali ajibie vizuri.
Mhm. Ndio.
Alafu nasalimia mashekh wetu na pamoja na wewe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashekh wamepokea hiyo salamu vizuri sana. Mashekh, mmepokea salamu kweli?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalam warahmatullahi wabarakatuh.
Acha nipokee tena.
Naam, naam, ipokee sasa kwa nguvu zaidi.
Na salimia watu Limuru.
Kweli kabisa, huyo ni kutoka Limuru. Ujumbe niliotangulia kukusomea kuhusiana na swala la anasema asalamu alaikum, afwan kwa uchache kulingana na akhiru zaman, Muislamu aliye na elimu chache zaidi ya Quran anafaa kuwa na elimu kiasi kipi? Ala atuhifadhishe Quran, amin wa billahi taufik. Amin. Anasema elimu iwe kiasi kipi? Labda kwa ushauri kidogo inakuwaje? Na pia kwenye ujumbe anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoja kidogo hiyo imenikwepa. Lakini ndo hiyo kuhusiana na elimu inafaa kuwa kwa uchache upi?
Aha.
Labda ukikusanya tu majibu hapo, wacha tupokee. Ukikusanya tu hilo jibu wacha tupokee simu nyingine. Iqra FM, halo.
Sawa.
Hello.
Karibu, ni nani unapiga ukiwa wapi?
Hello. Tano.
Naam, ni nani?
Dickson Osano.
Naam, karibu sana.
Nasalimia Mogaka.
Ndio, naomba upunguze sauti ya redio yako tafadhali.
Swali.
Wacha nipunguze.
Ndio, tafadhali punguza, sikupati vizuri.
Naona vizuri, wacha nipunguze basi. Hello.
Naam. Nakupata vizuri sana. Maoni yako yalikuwa yapi?
Kwa majina naitwa Dickson Osano.
Naam, Dickson, karibu sana.
Asante.
Ndio, maoni yako ni yapi kuhusiana na mada ya siku ya leo kuhusiana na vitabu vitakatifu?
Eneo yangu ni hapa Kayole kwa Dio.
Naam, Kayole kwa Dio.
Nasalimia Mogaka.
Ndio.
Kwenye mwaka wenye hapa kwa hoteli yake hapa inaitwa hapa karibu na Wadiwa.
Ndio.
Natuma salamu kwake.
Aha. Hiki si kipindi cha salamu, unanipata sio? Ni risala. Kwa hivyo kidogo ungechangia kwenye mada nitashukuru sana.
Okay, asante.
Shukran.
Okay, kuwa na wakati mwema.
Lakini shukran sana kwa kutuma salamu, manake tunasema salamu ni nusu ya kuonana na ni muhimu sana hasa katika dini ya Kiislamu tunasisitizwa kusalimiana kwa tabasamu, unajua. Lakini kidogo hapo hajachangia kwenye mada, na nimesema tu unaweza kuchangia kupitia 0727444454 au 0738648881. Naam, Sheikh Abbas, ulikuwa unatutolea maelezo kuhusiana na elimu ya Qur'an.
Ilmu ya Qur'an kiwango ambayo Muislamu atakana kuwa nayo hakuna. Yaani hakuna kiwango maalum.
Haina limit yani.
Haina limit, kwa sababu Muislamu ni yule aliyetoa shahada. Kwa moyo wako ukakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, ukakubali kutoka ndani ya moyo wako wewe ni Muislamu.
Ndio.
Na unaweza ukatoa shahada saa hizi na baada ya dakika 5 ukafa, hauja swali. Na nafikiri kisa kama ishatokea hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kuna mtu alikuja akasilimu.
Ndio.
Aliposilimu ikawa imetangazwa kwamba watu waende katika uwanja wa vita.
Ndio.
Yule bwana hakurudi hata nyuma hata kuangalia familia yake. Akachukua upanga huyo akaenda katika vita.
Ndio.
Kufika kule akafia kule kule, akafa shahid. Huyu bwana hakuswali hata raka moja, hata Qur'ani nafikiri hakutaja hata aya moja.
Ndio.
Kwa hiyo hamna kiwango ya kusema kwamba unasoma kiasi fulani wewe kama Muislamu, sababu maisha ya mwanadamu wakati wote katika mkono wa Mungu. Isipokuwa tu muhimu ni kwamba tujitahidi kusoma kiwango ambacho kwamba tunaweza.
Ndio. Ndio.
Allah anasema wataqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiwango ya uwezo wenu. Kwa hiyo ni kufanya bidii kwamba uisome hiyo Qur'ani na kuhifadhi kwa kiwango ambayo utaweza na ujibidishe zaidi. Lakini kusema kwamba Muislamu atakana kiwango fulani ya Qur'ani, hamna kiwango hiyo, hamna. Wala tusiweke watu katika tabu. Hii dini ni nyepesi.
Kweli kweli kabisa, kweli kabisa. Sheikh Abbas.
Ama kidogo nikichangia shaka, mtu asije akasilimu akasema kumbe yule alisilimu akaenda akafa akaingia peponi, kwa hivyo hata mimi nitasilimu nikae tu hivyo. Hapana.
Ndio.
Ni kutafuta elimu. Dini ya Uislamu dini ya kutafuta elimu, ni dini ya wasomi.
Naam.
Ndio.
Ujue Allah anataka nifanye nini na Allah amenikataza kufanya nini,
Naam.
Aha.
nimeamrishwa nini, manabii wamefundisha nini. Hayo Uislamu ni dini ya kusoma, sio dini ya kuambiwa. Yule aliyuhange kupia kwa ile vita ya jihadi angeruna angeanza kusoma.
Ya, lazima.
Lakini Mwenyezi Mungu aliangalia ni huwa amesilimu kililahi na ameingia.
Naam.
Kwa hivyo Uislamu ni dini ya kusoma na useme ati kiwango. Sababu sioni vile unaweza soma miaka 6 degree ama usome diploma ama nini miaka. Ni mambo ya dunia.
Aha.
Urudi ukose ati useme huna time ya kusoma dini. Kwa hivyo dini ya Uislamu ni dini ya kutafuta elimu, ni dini ya kusoma. Na ukiona mtu, sababu kuna watu mpaka leo wanaleta mapropaganda na nini. Kwa hivyo ni dini ya kusoma.
Ndio, ndio, ndio.
Mtu ajue ukweli uko wapi.
Aha, kweli kabisa.
Kwa hivyo dini ya Uislamu haina kiwango chochote ambacho kwamba.
Ndio. Aha, kweli kabisa. Acha tupokee simu hapa. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee Abdi tena nimerudi.
Naam, Mzee Abdi.
Kipindi tamu zaidi, mashekh wetu walitoa matamu zaidi kipindi Qurani wana tamu tamu zaidi yani kipindi tamu zaidi saa hizi, kama wale wanajua, kama Waislamu yote saa hii wanasikiza, ndio wanafaidika zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nauliza mashekh wetu swali, alafu yani mtu yani hajashika shahada, hajashika yoyote, lakini anasema umekuwa Muislamu, basi mimi ni Muislamu, imeingia sasa, nasali, nafunga, lakini hajashika shahada na ilikuwa yeye sio Muislamu, lakini kupenda tu, umeona tu basi Waislamu mzuri, akaingia tu Muislamu, basi mimi sasa ni Muislamu, basi hata hakuna mahali yeye ameshika shahada, lakini basi mimi sasa ni Muislamu.
Ndio. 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 Ndio.
Umeshika sasa kusali, kufunga, kila kitu anafunga. Sasa huyu mtu kweli kabisa imekuwa sawa ama sio sawa?
Aha, kweli kabisa Mzee Abdi kutoka Limuru. Nimepata swali lako na mashekh wetu watakuwa wakilijibu muda ambao si mrefu. Na hapa anasema ahsantum jazakallahu khair. Ni Abu Ajmi kutoka Biafra, ameridhika na jinsi shekh wetu ameweza kutoa jibu lake. Labda tujibu hili la swali la Mzee Abdi kutoka Limuru ambao anauliza ni mtu tabia zake anazifanya Kiislamu lakini hajapata shahada. Labda mashekhe muonge. Abbas, kunani?
Nafikiri kwanza nataka pia nitoe nafasi pia kwa wale wasikilizaji wetu.
Ndio.
Jameni, pia tunahitaji Wakristo kama wako.
Ndio.
Maana pia nawasubiri na naona pia wamenyamaza. Pia msije mkaona labda kipindi na wahusu tu Waislamu. Hii ni kipindi ambayo ni inaitwa comparative religion.
Kweli. Ndio.
Yani you talk about Islam, you talk about Christianity and any other religion that you know. Kwa hiyo ndio lengo la kipindi. Kipindi ni risala. Kwa hiyo pia kama kuna Mkristo pale nje yuko na maswali kwa mada tuliyozungumza, pia vile vile tunamkaribisha. Na Waislamu pia ulizeni, si kwamba tunawaambia hapana, endeleeni pia kuuliza ili pia watu wapate faida. Lakini pia Wakristo msinyamaze sana.
Aha, kweli.
Sasa
Sheikh Abbas, utaniruhusu tushikilie kidogo tu tupate simu moja iwe muhimu sana.
aya.
Iqra FM, halo.
Unajua ukienda kwa sisi, mimi niko tofauti ya Waislamu na Wakristo.
Ndio. Ndio.
Wakristo unapata yale maandiko ambayo wanafundishwa ni maandiko ambayo sio maagizo ya Mungu ambayo mnastahili kufanya.
Ndio. Ndio.
Mnaanza kuambiwa Moses alitoka Egypt akaenda, badala ya kuambiwa Mungu amekataa hii na amekataa kula nguruwe, amekataa kunywa damu.
Ndio.
Hiyo kwetu hakuna. Unapata pesa ndio pesa, sadaka ndio muhimu sana, na nyimbo za sadaka ndio nyingi na ndio nzuri kwa kanisa, na ndio sababu Kiislamu, mimi watu wana Waislamu wanafuata mambo ya Mungu kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Na Yesu, hata ule Yesu usidharau Yesu kwa sababu Waislamu wanafuata upendo wa Yesu.
Ndio.
Unaona, kama mnafunga mnafungua vile Yesu alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, na nyinyi mnafanya hivyo.
Ndio.
Lakini Wakristo saa yote ni Yesu, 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 lakini yale matendo ya Yesu hawafuati.
Ndio. Aha.
Asante sana.
Shukran sana. Hajataja jina lake lakini
Anton Ndolo kutoka Mwala huku.
oh, Anthony Ndolo kutoka Mwala. Shukran sana, shukran sana Anthony Ndolo. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu ni 0727444454. Acha tupokee na simu nyingine. Iqra FM, halo.
Halo Iqra FM. Aha, kidogo hapa simpati. Simpati kidogo hapo, lakini hapajaharibika jambo. Naam, Sheikh Abbas, ulikuwa unamjibu mzee Abdi.
Na Mzee Abdi ameuliza swali nzuri. Mtu anapenda Uislamu, unamwona msikitini, anafanya matendo ya Uislamu, ana marafiki wa Uislamu. Hii ni jambo ambalo Mzee Abdi anazungumza ni kweli lipo.
Ndio.
Naona kuna simu eh?
Naam, kuna simu, wacha tupokee. Iqra FM, halo.
Hello.
Naam, karibu sana. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Unaongea na Ibrahim Traore nikiwa hapa sehemu za KPA.
Naam, karibu sana Ibrahim, maoni yako ni yapi?
Kwanza narudishia Mwenyezi Mungu kwa kuniruzuku pumzi ya kupumua katika hii ardhi yake.
Alhamdulillah.
Nikiingia kwenye mada,
Ndio.
unajua kuna mwandishi fulani wa vitabu huko Nigeria
Ndio.
anaitwa Chinua Achebe,
Ndio.
aliandika kitabu kingine inasema kama hujui mahali umetoka huwezi jua mahali unaenda.
Ndio. Kweli.
Na kitu yenye tunafaa tujue kama Waafrika,
Ndio.
unajua wakati mzungu alikuja hapa Afrika
Ndio.
hakucolonize tu mababu zetu, alitucolonize.
Ndio. Ndio.
Ndio maana bado tunafikiria kwamba ule Yesu ambayo tuliwekewa kwa picha,
Ndio.
huyo ndio tunafaa tufuate kwamba ni Yesu.
Ndio.
Elewa?
Ndio.
Mpaka leo hii watu bado wako na Yesu kwa picha na wameweka kwa nyumba,
Ndio.
na ni jambo la kusikitisha sana.
Ndio.
Elewa?
Ndio.
Mimi kivyangu sikatai kwamba Uislamu si dini ama Muhammad si mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi nakubaliana nao 100% kwamba Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, lakini
Ndio.
mimi chenye nasema ni kwamba Waafrika kuna mahali ambayo tulipoteza nao mwelekeo kidogo, ambapo lazima tujue tumejipotezea wapi na tufate hapo mahali ambayo tuliendelea.
Ndio.
Maanake mababu zetu Biblia inatuambia mzuri walikuwa wanaabudu, lakini wakati mzungu anakuja anatuambia mababu zetu walikuwa wanaabudu shetani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ambapo mzungu yeye hajai tuambia mababu zao walikuwa wanaabudu nini kabla wakuwe Wakristo.
Ndio. Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
So hapo kuna kizungumkuti.
Ndio.
Mimi nimesema na narudia, sijapinga Uislamu na sijasema Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hiyo nakubaliana nayo, hata ingawa mimi si Mkristo na mimi si Muislamu.
Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Naunga mkono kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu 100%, kwa sababu nimefuatilia mafunzo yake na nimeelewa Kiarabu, naelewa kidogo, nimeishi Sudan muda mrefu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
So hiyo imeniwezesha kusoma Quran na kuelewa.
Aha, endelea tu kusoma Qur'an, utakuwa ukipata mwongozo inshallah.
Mimi chenye nasema kwamba Waafrika kuna mahali tulikosea na tunafaa tuchukulie mahali tulikosea na tuendelee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi naitwa Ibrahim Traore na niko hapa na Queen of Reggae, tunawasikia vizuri sana.
Ah. Ndio. Aya, shukran sana, endeleeni kututegea mkinufaika tu na kipindi. Huyo ni Ibrahim. Naam, kabla hili swali alijenda, manake ninajua mzee Abdi analitegea sana jibu lake. Hebu mjibu mzee Abbas kabla hatujapata ujumbe.
Haya, kwa hiyo kwa Mzee Abdi narudi kwako.
Ndio.
Simu.
Na.
Huyu mtu ambaye anapenda Uislamu,
Ndio. Ndio.
anafuatana na Uislamu, anaingia msikiti, anaswali, lakini hajatoa shahada, huyu si Muislamu, kwa kuwa amevunja moja katika nguzo za Uislamu.
Ndio. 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 Ndio.
Bunya al-Islam ala khamsin, Uislamu imejengeka kwa mambo tano.
Ndio.
Moja ya kubwa kabisa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah.
Ndio.
Hiyo kushuhudia, hiyo ndio inakutoa katika, inakuingiza katika Uislamu, na ikiwa utakataa kushuhudia inakutoa katika Uislamu.
Ndio.
Na ndio maana unaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamtuma Hudhaifa ibn al-Yaman kupeleka ujumbe wa Uislamu, alimwambia jambo la kwanza ambaye utaambia watu wakishakubali da'wa, wamekukubali sasa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, washuhudie kwamba Mungu ni mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Haya maneno ni mazito kweli.
Mhm.
Washuhudie kwamba Mungu ni mmoja na kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo ni muhimu sana katika dini. Lazima ushuhudie na ukubali kama Mungu ni mmoja. Hapo ndo sasa unaingia katika Uislamu. Kama matendo yote utafanya na hukushuhudia, inakuwa habaan manthura, hiyo inapotea tu uzito. Ni kama mfano tu, useme mimi napenda shule fulani, ukamchukua mtoto wako ukamnulia uniform ya shule ile, uniform, viatu, vitabu, ukamchukua yule mtoto mpaka kwa shule na mpaka kwa darasa, alafu ukasema hii shule mimi naipenda sana, wache huyu mtoto asome hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukatoka ukaenda, ule mtoto si mwanafunzi wa ile shule.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu muhimu ameruka. Ameruka registration, haja register in that shule.
Ndio.
Kwa hiyo yule si mwanafunzi wa ile shule.
Ndio.
Ili awe mwanafunzi lazima aregister officially kama mwanafunzi wa shule ile. Kwa hiyo na ili uwe Muislam, kwanza inakulazimu kushuhudia kwamba Mungu ni mmoja.
Ndio.
Ni katika nguzo muhimu. Sasa hii Uislamu wenyewe imesimama kwa nguzo tano. Ukitoa moja tayari ile ingine yote inaporomoka. Kwa hiyo huyu ambaye anapenda Uislamu, anafuata Uislamu, inamhitaji kwake ni ashuhudie ili awe Muislamu. Lakini kama atabaki katika hali yake, basi hawi Muislamu.
Ndio.
Hata kama atakaa miaka yote mpaka fariki, atakiishi miaka ingine 80, bado hajawa Muislamu.
Aha, sawa kabisa, maelezo fafanuzi hapo kutoka kwa Sheikh wetu. Labda nipokee simu nyingine hapa ndani. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Halo,
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
halo,
Naam, halo, nakupata moja kwa moja.
halo.
Allah, kidogo naona hapo mtandao kidogo unasumbua, lakini hapajaharibika jambo, hapajaharibika jambo kabisa. Na kupitia ujumbe anasema anaitwa Salad Jilo kutoka.